Sheikh Sultan, katika alama moja pia ya kuingia mwezi wa Ramadhani na kitu tofauti ni kuwepo sala za tarawehe, kwamba tunaona watu wanajitahidi sana, wawahi watu wanachukua watoto wao kuna kusali tarawehe, lakini kuna mafungamano gani au tarawehe zina nafasi gani katika ibada za Ramadhani?
Naam. Na tarawehe ni pia katika ibada za pekee ambazo zipo katika mwezi wa Ramadhani peke yake, haipatikani katika miezi mingine.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawehe kwa jamaa, aliwasalisha masahaba sala tarawehe kwa jamaa.
Naam. Naam.
Lakini baadaye Mtume sana alipoona kwamba watu wamekithiri katika msikiti, ikawa wanaitana wanakuja kwa ajili ya kusali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume akahofia kwamba ile ibada isije ikafaradhishwa kwa wao. Kwa hiyo imekuja katika hadithi Bukhari, katika Musnad Imam Rabi', Mtume sallam katika usiku wa tatu au usiku wa nne hakutoka kwa masahaba.
Naam.
Alipokuja katika wakati wa alfajiri akawaambia, laqad raaitu ma sana'tum, nimeona vile ambavyo mlivyofanya katika ule usiku. Yani mmekuja wengi katika msikiti kwa ajili ya kunisubiria mimi kuja kukusalisheni katika sala tarawih. Walakinani lam yamna'ni min al-khuruji illa anni khashitu an tufrad alaykum, lakini mimi hakuna kitu ambacho kimenizuia kwenu nyinyi kuja kukusalisheni isipokuwa niliogopea isije ikafaradhishwa kwenu nyinyi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ibada hii ina fadhila nyingi sana na ina thawabu kubwa sana, na inazingatiwa ni katika qiyamul laili, katika qiyamul laili.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Kule mkuja mansama huku manqama.
Naam, kule imekuja man sama, lakini hapa imekuja man qama, yule ambaye atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kwa kuamini na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani akasimama kwa ajili ya kufanya ibada, basi huyu atasamehewa yale madhambi yake ambayo yaliyotangulia.
Naam. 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 Ndio.
Kwa hiyo bila shaka sala tarawih ina fadhila kubwa, na kwa ajili hiyo tunatakiwa tushajiishiane sana katika mwezi wa Ramadhani watu kuweza kuisali sala hii.
Sala ya nini tarawehe.
Naam.